KTN, Kisumu.
Haya, ukitafakari hayo, washukiwa watatu waliokamatwa baada ya kuhusishwa na shambulio la kinyama dhidi ya seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi walifikishwa katika mahakama ya Kisumu. Hatua hii imepiga jeki katika upelelezi wa tukio hilo ambalo limezua wasiwasi mkubwa kote nchini. Ukatili huo uliotekelezwa na kundi la wahuni wanaodaiwa kukodishwa mjini Kisumu umezua upya hofu kuhusu kuongezeka kwa utovu wa nidhamu wa kisiasa. Finnick Oluoch anaarifu zaidi.
Mtindo wa uhuni na ghasia dhidi ya Wakenya na wanasiasa wenye msimamo tofauti wa kisiasa unaoendelea kushuhudiwa nchini umeanza kuleta tumbo joto ikisalia mwaka kabla wa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Washukiwa wa shambulizi dhidi ya seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi waliokamatwa jana leo walifikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka. Watatu hao Carlos Owiti, Eric Otieno na Vincent Odhiambo walifikishwa mbele ya hakimu Daniel Chumba aliyeamuru watatu hao wazuiliwe kwa muda wa siku 7 kwa uchunguzi kukamilika.
Detention is the least restrictive measure to preserve the integrity of justice, public order and victims' rights.
Haya yakijiri, vikundi vya kupigania haki za kibinadamu ikiwemo lile la Ubuntu Justice Center iliyoko mjini Kisumu wameelezea kughadhabishwa kwao na tukio hilo, wakionya kuwa huenda shambulio hilo likawa ni mwanzo tu cha kile nchi itashuhudia mwaka wa 2027.
Politicians take the law into their hands, incidences like what happened in Kisumu, where the senator was attacked, will increase. So as social justice centers, we also want to take action against hooliganism.
The issue of goonism was reintroduced. It was there earlier, but it was reintroduced in 2024 during the Gen Z protest. And it has taken shape. Everywhere you go, politicians are fueling it, and it becoming a very dangerous trend. And we are asking the government and the security agencies that we need to work together to make sure that the goonism stops, because it's going to really affect the coming elections.
My attention has been drawn to the politics around intolerance. I want to say that as politicians, we need to ensure that we tolerate each other. There's no need to beat a fellow legislator, because that would amount to political intolerance. I am sorry for what happened to Honorable Osotsi. It should not have happened. But the revelation around it is that the Honorable Osotsi, a few people who held him hostage, two of them are employees of his colleague in assembly. So that conversation should be clear. Two of them, one of them is called Lucas Otieno and Glenn Kwere.
Ni mtindo ambao lazima udhibitiwe na usiposhughulikiwa ipasavyo, Wakenya huenda wakajenga ukuta. Finnick Oluoch, KTN.
Na matukio